Uhali gani mtazamaji wa Gift Online TV, ni kushukuru wewe kwa kuendelea kutufuatilia, kututazama, lakini pia ni kukumbusha wewe ambaye bado hujakuwa mmoja wa familia hii ya Gift Online TV, basi muda huu ndo muda sahihi wa wewe kuchukua hatua hiyo. Subscribe, share, like pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata kila ambacho tunakifanya humu ndani katika kila siku kwenye wiki. Lakini ni kushukuru wewe ambaye umesherehekea vyema sikukuu yako ya Pasaka pamoja na familia na watu wote ambao wanakuzunguka katika amani, furaha na upendo. Basi leo tupo tayari katika kukulisha kila ambacho unastahili. Kipindi hewani ni Chai na Maisha. Mkononi nipo na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Vipi kwa upande wako?
Nipo na Mwananchi Tanzania pamoja na Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Sawa, moja kwa moja tukaanze na gazeti la Mwananchi Tanzania.
Sawa, katika gazeti la Mwananchi Tanzania habari kubwa hapa inasema Papa Francis mwisho wa enzi, afariki dunia siku moja baada ya Pasaka.
Okay.
Rais Samia, viongozi duniani waomboleza kukumbukwa kwa misimamo yake. Makardinali saba watajwa kuvaa viatu vyake, hivi ndivyo atakavyozikwa. Habari hii undani zaidi unaipata ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Okay.
Habari nyingine inasema CAG abaini hatari uhifadhi dawa za asili, atoa angalizo. Ni dawa za asili zinazotokana na miti shamba zimekuwa zikitajwa kusaidia kutibu maradhi mbalimbali, lakini katika ukaguzi uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali umebaini hivyo. Habari hiyo kwa undani zaidi unaipata ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inasema kauli za viongozi wa dini ni kauli za umma. Kauli za viongozi wa dini ni kauli za umma. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Okay.
Habari nyingine inasema sita, ajali ya ambulance Toyo Mafinga walivyoagwa. Habari hii kiundani zaidi unaipata ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nimetia nukta hapo kwenye gazeti hili la Mwananchi Tanzania.
Sawa, nikiendelea na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ni kwa heri Papa Francis, Rais Samia amlilia, viongozi duniani watuma salamu za pole. Hii ni ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Lakini mwaka 1936 mpaka 2025 alisimikwa kuwa papa. 2013 mpaka 2025, jumla ya miaka aliyohudumu ni miaka 12 Papa huyo Francis. Lakini pia kuna nukuu ya kwake hapa Rais Samia: nimesikitishwa na taarifa ya kifo cha kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis katika kipindi chote cha miaka 12 akiwa kiongozi wa kanisa Katoliki duniani. Ameishi maisha yake kama mwalimu na kiongozi aliyefundisha na kuhimiza ustawi wa maendeleo ya watu pamoja na kudumisha amani. Hiyo ni nukuu ya kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Lakini nukuu ya kwake Rais wa Kenya William Ruto ameweza kusema, naungana na Wakatoliki wote duniani na Wakristo kuomboleza kifo cha Papa Francis. Lakini nukuu ya kwake Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweza kusema, kutoka hadi Roma alikuwa kanisa liwe chanzo cha furaha na matumaini kwa maskini. Nukuu ya kwake hiyo. Lakini tunaweza kupata taarifa hii ni ukurasa wa pili pamoja na ukurasa wa tatu. Na habari nyingine ni NMB yaja na mapinduzi makubwa sekta ya benki, ujio wa mikopo kidigitali, ukurasa wa 18 pamoja na wa 19. Ukurasa wa tatu, Nchimbi awataka waimba injili kuwakumbusha wanasiasa umuhimu kuomba msamaha. Hii ni ukurasa wa tatu. Lakini ukurasa wa tano ndo mada ambayo tutadiscuss hapo baadaye. Ameweza kuandika jukwaa la toa tamko kulaani udhalilishaji wa wanafunzi. Wanafunzi gani? Tutapata kujua hapo baadaye. Lakini ukurasa mwingine ameweza kuandika Yanga hii haikamatiki, ni ukurasa wa 24. Tukienda upande wa pili wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, michezo ni Yanga hii haikamatiki, lakini pia Simba tutaunguruma South. Simba tutaunguruma South. Zimbwe atamba bao moja walilopata nyumbani litawapeleka fainali ya CAF. Zimbwe atamba bao moja walilolipata nyumbani litawapeleka fainali ya CAF. Hii ni habari kuu gazeti hili la Nipashe michezo, lakini ni ukurasa wa 24. Twende katika Weka nukta hapo.
Sawa, nipo na Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Okay.
Rekodi tatu za ushindi Yanga, bariki undani zaidi unapata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Kionyesha msimamo wa ligi kuu hapa top 5 wakiongoza Yanga akiwa na pointi 70, akifuatiwa na Simba pointi 57, akifuatiwa Azam pointi 54, Singida pointi 53 na Tabora United pointi 37. Ipo hivyo moja kwa moja ambapo wakionyesha pia hapa Fountain Gate na Yanga ambapo Yanga aliibuka ushindi wa bao 4-0 Fountain akiwa nyumbani. Sawa, habari nyingine nasema bibi bomba wanaopiga hadi raha. Habari hiyo kiundani zaidi unapata ukurasa wa 10 kionyesha hapa kuna bibi yuko hapa anapiga mpira kweli kweli. Weza kuipata habari hiyo ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari nyingine inasema Mpanzu asisitiza Simba inacheza final CAF. Mpanzu asisitiza Simba inacheza final CAF. Habari kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari nyingine inasema Fadlu agusia dakika 10 za kwanza Sauzi. Fadlu agusia dakika 10 za kwanza Sauzi. Habari kiundani zaidi unaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Habari nyingine inasema upepo mbaya wa iandama Man U. Upepo mbaya wa iandama Man U. Free kiki tatizo JKT Tanzania. Habari kiundani zaidi pia utaipata ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani. Kurasa za nyuma hapa ni inaelezea kifo cha Papa cha simamisha mechi Italia. Kifo cha Papa cha simamisha mechi Italia. Hivyo hivyo moja kwa moja. Lakini leo Jumanne Damac atakipiga na Al Nassr majira ya saa 1 dakika 5 usiku katika dimba la Sultan. Hivyo hivyo moja kwa moja nimetanita katika gazeti hili la Mwanaspoti katika michezo na burudani.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, kipindi hewani ni Chai na Maisha. Kutokana na mada ya siku hii ya leo, ngoja nikapitie pale alichoweza kukisema Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Amelaani, kukemea na kuchukua hatua za kisheria kufuatia kitendo cha wasichana kadha walioshirikiana kumdhalilisha msichana mwingine kwa maneno ya vipigo na mambo mengine mabaya, huku akijirekodi video ambapo wasichana hao wote ni wanafunzi wa vyuo vikuu viwili tofauti nchini, huku wengine wakidaiwa kuwa wanasoma darasa moja na huyo msichana aliyedhalilishwa na kumrekodi. Taarifa ilitolewa na Waziri Gwajima usiku wa kuamkia Jumapili ya Pasaka tarehe 20 Aprili 2024. Ilitokea tags nyingi kupitia mtandao wa Instagram wakitumiana video kadha zinaonyesha mabinti kadha wanashirikiana kumdhalilisha binti mwingine kwa maneno ya vipigo, ambapo mengine ya mabaya kwenye mazungumzo yao kama wanavyosikia inaonekana ni ugomvi wa kugombania mwanaume anayetajwa kwa jina moja la Mwijaku. Binafsi nimesikitishwa sana kusikia mabinti wasomi ambao wangetakiwa kujikita kwenye elimu na kuunganisha nguvu kupambana kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, badala yake wanatumia nguvu zao na elimu zao kukatiliana, kudhalilishana na kujidhalilisha wao kwa wao. Hii ni nukuu ya kwake Waziri wa Maendeleo. Lakini pia kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wa 5 ameweza kuandika Jukwaa latoa tamko kulaani udhalilishaji wa wanafunzi kutokana na tukio la udhalilishaji lililofanywa hivi karibuni na wanaodaiwa kuwa ni wanafunzi wa mmoja wa vyuo vikuu nchini. Jukwaa la Women Inspire Women limetoa tamko kulaani matukio ya udhalilishaji watoto wa kike nchini. Akizungumza na wanahabari jana mjini hapa, mwenyekiti wa taasisi hiyo Wakili Lailati alisema wamepokea kwa masikitiko taarifa ya udhalilishaji huo. Sisi kama Women Inspire Women tunalaani vikali tukio la udhalilishaji lililofanywa na kundi la wanafunzi wa kike dhidi ya wanafunzi wenzao wa kike kama ilivyoonekana katika picha ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Tukio hili ni kinyume na maadili ya utu, heshima na ubinadamu na halilingani kabisa na matarajio ya jamii kutoka kwa wasomi wa ngazi ya elimu ya juu.
Hayo ndo maneno ya kwake wakili. Lakini aidha ni wajibu wa kila mmoja kama sehemu ya jamii kuwafundisha vijana kuheshimu tofauti na kutatua migogoro kwa njia ya kistaarabu na kisheria. Alisema wanawake wanapaswa kuepuka tabia ya kujichukulia sheria mkononi na badala yake kufuata taratibu za kisheria katika kutatua changamoto mbalimbali. Kwa hiyo, lakini WW ni jukwaa huru linalounganishwa Machi 28, 2025 likiwa na lengo la kuwakutanisha wanawake wanasheria na mawakili kwa ajili ya kusaidiana, kushirikiana na kupeana msaada katika masuala mbalimbali yanayohusu wanawake na watoto nchini Tanzania. Kwa hiyo ni tukio hilo. Tumeona bwana, wasichana hawa walikuwa wanamgombania Mwijaku. Na kama ilivyo Mwijaku ni mume wa mtu, ana familia yake. Kwa hiyo hiyo ni michepuko, michepuko kwa michepuko inapigana kisa mume wa mtu.
Wanapigana. Kuna mwalimu wangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba kama elimu ni ya ghali, jaribu ujinga.
Yeah. Okay.
Wengi sana huwa wanachukulia utani utani kwenye swala la elimu.
Yeah.
Alafu matokeo yake kishafeli, akishafika mtaani anaanza kusema kwamba ningejua wakati niko nasoma ningeweza kufanya vizuri ili nisije nikawa kwenye nafasi kama hii hapa.
Yeah.
Sasa wale wametoka nyumbani, wazazi wao wamelipa ada, pengine sijui labda wamelipa wenyewe.
Yeah.
Wamefika kule, matokeo yake ni kuanza kugombania watu. Tena kwa video zaidi, tena kushuti kwa ajili ya kugombania mtu.
Yeah.
Ni jambo ambalo ni la kushangaza sana na ni jambo ambalo pia linasikitisha kwa upande mwingine, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri katika maisha yako, uweze kufanikiwa, lazima uweze kuingia kwenye elimu, ili ukitoka kwenye elimu uweze kuingia kwenye kazi.
Yeah.
Sasa sidhani kama hao wanafanya vizuri kutokana na kile ambacho huwa wanakifanya, kwa sababu wanadili katika mambo ambayo sio mazuri, mambo ambayo kidogo yanakuweza kukuweka au kukurudisha nyuma katika masomo.
Yeah.
Kwa hiyo nipende tu kushauri kwa vijana wote, wawe wa kike wawe wa kiume, wewe ukienda shule focus na masomo, focus na kila kitu ambacho unakifanya, ili kije kikuletee mazingira ambayo ni mazuri kwa hapo baadaye, kwa sababu ukidili na masuala hayo utaishia kwenye hayo, mwishoni mtihani umefika, hamna kitu.
Okay. Ya, lakini kingine sio tu kwa wanafunzi, lakini kitendo ambacho kimefanyika hapo ni hususan mchepuko, kuwa na mwanaume wa mtu. Mwanaume wa mtu, kwa hiyo mwanaume sio kwamba hana mke au hana familia, ni mwanaume ambaye ana ndoa yake, ni mume wa mtu.
Ndio. Yes. Kabisa.
Alafu nyie wanafunzi michepuko mnagombana. Sasa vipi nyie mnagombana hivyo? Vipi yule mwanamke ambaye amewekwa ndani tayari ni mke halali?
Ame
Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tuwakumbushe tu vijana, embu baki njia kuu. Kuna msemo unasema tubaki njia kuu. Kwa hiyo wewe unajua kabisa huyu sio mume wako wala huna nia yoyote pale.
kabisa.
Sio kwamba Mwijaku angeoa,
Sio kwamba angeoa.
hamna kuoa pale.
Sasa si ameshaoa. Yani kwa hao ambao walikuwa wanagombana Yani hasara imekuwa ni ya kwao, kwa sababu yeye ana ndoa yake, ana familia yake, wako nyumbani.
Kwa wale ambao wamegombana mpaka kuaibishana, kudhalilishana, yeah. Yeah.
Nyie mnagombana huko, jambo ambalo haliwezekani. Hamna hata ambaye ataweza akaolewa akapelekwa ndani kwa sababu yeye ana familia yake.
Haliwezekani, hakuna pale. Yeah. Kwa hiyo ni ujinga tu, tuepuke kufanya vitu vya kijinga.
Kwa hiyo yeah, ni vitu vya kijinga hivyo, tuseme hivyo tu.
Yeah. Kama unahitaji kuwa na wanaume wapo wengi, kwa hiyo wewe mwenyewe upo, wapo wengi.
Wapo wengi sana. Wako wengine kule kama kameramani wetu hapo yupo.
Sasa mpaka kupigania mume wa mtu, hicho ni kitendo ambacho sio sawa.
Ndio.
Mnadhalilishana. Vipi mzazi wa yule msichana anajisikiaje? Sasa hivi wanasema uchumi umebana mno. Mzazi pengine amekopa hela, anarudisha vikoba, kakopa kwa mtu binafsi, mtoto asome. Alafu anakuja kuona kwenye mitandao, badala ya aone picha mtoto amegraduate, mtoto amepata, amefanya vizuri mitihani yake, mfanyaje, anakutana na video mtoto wake amefumaniwa.
Eti. Wanagombania mme. Tena mme mwenye familia.
Wanagombania mume wa mtu. Bora hata ingekuwa unagombania mwanaume, mume wa mtu.
Mume wa mtu.
Ni kitendo ambacho sio sawa. Kwa hiyo baki njia kuu, tafuta mtu ambaye wewe unaweza kuwa naye na sio mume wa mtu. Matukio ni mengi. Sasa hapo wamepigana, vipi yule mwanamke mwenye ndoa yake imekuwaje?
Hapo sasa ndio inakuwa ni shughuli. Au yeye aanze kuwafuata ya wapige.
Changamoto. Wafuatilie. Na kuna wengine wanaenda kwenye imani za kishirikina.
Yes.
Anajua mume wangu sasa hivi yuko 1 2 3, anamwendea kwa waganga kwa nini? Kwa hiyo vitu ni vingi, unaweza ukapoteza maisha, ukapata ulemavu, ukafanya kitu chochote, kisa tu nini? Unafanya kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo na imani tu, sio lazima utembee na mume wa mtu. Vijana mpo.
Ila vijana wapo, lakini sijajua, naona kwa upande la wanaume hamna shida.
Yeah.
Wanasema fumanizi lolote anayeonekana ni mwanamke, mwanaume haonekani.
Hebu niambie ni kwa sababu gani kwa uzoefu ulionao?
Uzoefu kwanza, wanawake wako wengi.
Yaani
Alafu wanawake wana tabia ya kudhalilishana. Kwani umekuta popote pale umeona sehemu Mwijaku analaumiwa?
Hakuna sehemu. Ila wale ndo wanaonekana kwamba
Wale ndo wanaonekana hivyo. Kwa hiyo popote pale kwenye fumanizi lolote mwanaume apewagi kipaumbele kama mwanamke.
Yeah. Sawa, tuachane na mambo hayo.
Yeah.
Tuwashauri tu vijana waachane na mambo hayo. Ukipata wewe mtu tulia naye, hakikisha unatulia naye, na wewe Mwijaku sasa naye tatizo lake uenda kukuta
Wabaki njia kuu. Uchawa sasa umepitiliza. Sasa Mwijaku ameamua kufanya uchawa kwa namna zote.
Uenda ukakuta kuna mambo yalikuwepo au hujaelewa.
Mambo gani? Yaani mambo wapi?
Yaani yule huenda pia aliwadanganya kwamba hana familia.
Kuna mtu ajui Mwijaku kama ana ndoa?
Huenda walikuwa wajui.
Sidhani. Sawa. Endelea kufuatilia Gift Online TV, lakini baki njia kuu. Epuka kudhalilishwa, epuka kudhalilika. Lakini pia wewe mwanamke jaribu kustiri mwenzako. Ndio amekosea, mmekutana wote kwenye makosa, maana pale hamna mwenye kosa ambaye anakosa.
Wakae wazungumze jambo liishe, wote wana makosa.
Wote wana makosa. Yeye anamgombania sio wa kwake, huyo aliyepigwa naye sio wa kwake.
Sio kwake. Da.
Kwa hiyo ni kitu tuongekaa chini wazungumze 1 2 3, mambo yaishi. Kitendo cha kumpiga mtu, kumchoma, kumfanya vitendo ambavyo sio sawa, angalia sasa hivi wanaacha masomo, wamepelekwa katika sheria. Kwa hiyo ni hasara kwako, kwa familia, lakini pia kwa ndugu ambao wanakutegemea wewe uwe msaada wa baadaye.
Hasara hiyo.
Tayari umewavunja moyo kwa namna moja au namna nyingine.
Nyingine.
Kwa hiyo tu mtazamaji, ni kusii tu ishi kwa upendo, amani, kufanya kila ambacho unastahili kufanya na ufanye kila ambacho ni sahihi wewe kufanya. Endelea kusubscribe, kushare, like pamoja na kucomment. Tukutakie tu siku njema.